Mimi nikamshikisha. Nikaita polisi akabebwa.
Ni kawaida kwa mzazi kuhisi uchungu na kuhuzunika anapompoteza mwanawe, lakini kwa Susan Wangui anahisi kuwa marehemu mwanawe alikuwa mzigo kubwa ambao sasa umemwondokea.
Wanauziwa bangi huko, wakishavuta haoni kitu kubwa. Hizi bangi zinaitwa shashi na ndio hizi zinawaelekezea kwa mambo kama haya. Nimemuongelesha hasikii. Wale vijana wakubali kufanya kazi na mikono yao, na waambia pia hao watakufa, wakiendelea kuiba watakufa. Huu nimemjaribu mpaka kazi ya mjengo amekataa. Sasa hii mimi nimepigiwa simu nikaambiwa anapigwa hapa, nikakuja. Kukuja kufika hapa ndio nimeambiwa na watu wa pikipiki alikuwa ameibia mama wa mayai, wamesnatch simu ya mama wa mayai.
Kabla ya Derrick Ndung'u mwenye umri wa miaka 19 kupatana na kifo chake, aliambia mamake kuwa alikuwa anaenda kumwona mpenzi wake aliyetambulika kama Msoo, ila alikuwa akienda kujiunga na wenzake ambao imebainika kuwa ni majambazi sugu.
Hayo ndio yamempata juu nimejaribu kumuongelesha, nimejaribu kumuongelesha hasikii. Hata sasa hii ameitwa na simu. Akachomoka akasema anaitwa na demu yake na msupa. Akaambiwa huyo msupa akamwambia anaitwa na kijana fulani. Hata ameniwachanishia hivyo, alikuwa ananifanyia kazi, ameniwachanishia akatoka. Na wale vijana wanatembeanga na yeye, hata hao wanawaambia wembe ni huo huo.
Genge hilo la vijana watatu lilifumaniwa na halaiki baada ya kumpokonya simu mama mmoja ambaye ni mchuuzi wa mayai, ikawa miguuni ponye. Katika harakati hiyo, Derrick alinaswa na kupigwa kitutu hadi kufa, huku marafiki wake wawili wakifanikiwa kutoroka.
Huyu mtoto nimemsomesha akamaliza kusoma hata form 4. Venye alimaliza kusoma form 4 nikampeleka driving. Akamaliza driving. Kumaliza driving nikamwambia nimwekee kazi ya duka. Akakataa. Nikamwambia nimwekee electronics. Akakataa. Nikamwambia waendeange makaa Busia na huyu anti yake. Akakataa. Namwambia ingie mjengo juu niko na watu wa kazi huko wanashinda wakijenga. Anakataa, ananiambia yeye hawezi fanya kazi mzito na hawezi fanya kazi ya mjengo. Mi mwenyewe kuna wakati aliletwa kaa ameibia mtu. Mi mwenyewe nikaita polisi wakamshika.
Kifo cha Derrick hakijamtikisa mamake mzazi, kwani alikuwa amemuonya mara kadhaa, lakini kwa shangazie
Na nĩndĩramwĩrĩte mwaka ũyũ ndũgũthira atarikĩte. Okorwo ndathoma. Niĩ iyaga ndingĩmũtetera. Niĩ iyaga. Na niĩ ndĩrakwĩra niĩ mwenyewe nĩndĩmũikithĩtie
ni genge ambalo linajulikana sana katika maeneo ya Umoja, Kariobangi na Komarock kwa wizi haswa wa simu, tabia ambayo imekashifiwa na maafisa wa polisi, huku washukiwa wawili waliotoroka wakisakwa.
Ni makosa kwa sababu tumepata raia ndio wamefanya hiyo kitendo, lakini hawangefanya hivyo, wangekabidhi huyo kijana kwa mbele ya polisi na polisi wachukue kijana na aende astakiwe.
Kwa kweli asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu.
Sikio la kufa alisikii dawa, hasikii.
Linda Koskei, K24, saa 1.